Dr. Samia Jumbe Cup ambayo tunakwenda kuhitimisha leo, nafikiri itakuwa ni kesho, leo saa 7 usiku katika viwanja vya Risasi kwa mchezo wa basketball. Lakini kwa sasa tunayafungua mashindano haya mpaka mwakani tutakuwa na michezo. Niwasihi, niwatakie kila la heri. Najua waamuzi wa michezo hii watakwenda kutenda haki, lakini mchezo wa baskeli hauna kujificha, atakayeongoza ndio atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie zawadi zote ziko kamili kabisa. Niwatakie kila la heri, mashindano mema, michezo tumeizindua rasmi.
Mwitikio ambao mmeuonesha siku hii ya leo au kuanzia ile bonanza la Dr. Samia Jumbe Holiday Bonanza, hii ni salamu na ujumbe mkubwa ambao mmewakilisha kwangu kuonesha kwamba kile ambacho nilikuwa nimedhamiria basi ni kweli ni kitu ambacho mlikuwa mnakihitaji. Huu ni mwanzo wa Holiday Bonanza, naamini haitakuwa mwisho, basi tutaendelea nao hadi siku zinavyoenda. Mwakani tutajiandaa mapema zaidi. Kama leo mmeona mechi za mpira zilikuwa tatu. Ilianza mechi ya bodaboda na bajaji, ikaja mechi ya Rangers na Ngokolo, na baadaye fainali ilikuwa ni mechi ya Upongoji Dabi. Kwa kweli watu wote wameridhika, lakini tutawapongeza mashabiki ambao wamehudhuria hapa kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Hiyo ni jinsi gani ambavyo inaonyesha watu wanapenda michezo mbalimbali. Tumekuwa na michezo mingi, mpira wa miguu, netball,
Umemulika yule pale,
pool table, bao, karata, drafti, waliokimbiza kuku, mashindano ya kula na michezo mbalimbali, ambapo ilianzia kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye kata walikuwa wanazunguka waandaaji ama coordinator wa mashindano.
umemulika yule pale huko. Wewe
Watu kwa kweli wameonesha hamasa kubwa, ni jinsi gani watu wetu walikuwa na kiu ya kupata burudani mbalimbali.
sogea tu afu hapo.
Tumeona pia waendesha baskeli jinsi gani walivyo mahiri, wana nguvu, wana pumzi, sababu mchezo wa kuendesha baskeli ni moja ya nembo ya mkoa wetu wa Shinyanga. Hivyo hivyo tumeona watu wa netball na walimu wao wameniambia kwamba ni jinsi gani muda wote walikuwa wanasahaulika. Kwa kweli wamefarijika sana, na mimi nawaahidi mwakani ambao tunatarajia kuanza masaa machache baadaye, basi tutatangaza ratiba rasmi ya mashindano ya Dr. Samia Queen Netball Cup. Hiyo tunawaahidi tutaifanya kwa kipekee kabisa, lakini kutoa hamasa, tutaalika na timu kutoka wilaya nyingine za mkoa wa Shinyanga. Vivyo hivyo watu wa basketball baadaye watakuwa na mchezo kwa ajili ya kuaga mwaka na kukaribisha mwaka. Umekuwa ni utamaduni wao wa miaka mingi, lakini this time waliniomba niwaunge mkono, nikasema hakuna shaka tutafanya, na naamini mechi itaenda vizuri, itakuwa ina hamasa kubwa. Vivyo hivyo na michezo mingine kama pool table, bao ambao wameshirikisha watu ambao wengi ni watu wazima, kwa sababu burudani sio kwa vijana tu, ni kwa makundi yote. Burudani ina faida kubwa kwenye maisha ya binadamu. Binadamu anahitaji muda wa kurelax, kupunguza stress mbalimbali. Kwa hiyo michezo ni sehemu ya afya, ni ajira, ni fursa, ni biashara. Lakini kikubwa zaidi watu wanaunganikana pamoja, mnafanya mazungumzo, inaboresha amani, ushirikiano na umoja. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana ndugu zangu wana Shinyanga. Kama ambavyo nimewaambia, mimi ni ndugu yenu, ni mtu wenu wa mtaani kabisa, nimezaliwa Majengo na nimewaahidi siwezi kuuacha mtaa kwa sababu mtaa ndio umenitoa. Kwa hiyo naomba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu, basi kadri jinsi siku zinavyoenda tutaleta burudani mbalimbali. Najua kuna wale wanangu wa kadanse wanatamani siku moja tupige bonanza la mziki. Sasa.
Hiyo naomba niwaambie vitu vingine vitabaki kama ni surprise package. Iko siku tutaandaa hapa tamasha letu la mziki na kwenye mashine nitakuwepo mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutacheza mziki, kadansia itapigwa, bia zitanyweka na mambo mengine mazuri, kwa sababu kilio kikubwa cha wilaya yetu ya Shinyanga mjini ni kwamba mji umepoa. Mji hauwezi kuchangamka kama hakuna activities, kama hakuna shughuli za kuchangamsha mji kama hizi, mji lazima upoe. Sasa kwa sababu sisi ndio ni Shinyanga yetu na ndio tumezaliwa hapa, tunaangalia yale yanayofanyika kwenye miji mikubwa au majiji mbalimbali duniani, na sisi tunaleta Shinyanga. Tunataka Shinyanga iwe kubwa kwa sababu Shinyanga ina historia. Ukisoma kuanzia ukoloni, Shinyanga ina historia. Ndio moja ya miji michache ambayo imekuwa na viwanja vya ndege mapema, lakini kwa bahati mbaya hapo katikati mji unaonekana kidogo umepoa. Sasa tunataka turudishe mji wetu, na kurudisha mji ni sisi, mimi na wewe, ambao ndio wazao, hatuna mahala pengine kwa kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana, hongereni timu ambazo zimeshiriki, hongereni washindi, hongereni mashabiki na ndugu zangu. Lakini kabla sijamalizia, tuenda kwenye zoezi la zawadi. Naomba niwatakie heri ya mwaka mpya in advance. Naamini wote tuliopo hapa tutavuka salama na tutafurahi pamoja. Asanteni sana.
Mimi nisiwe na mambo mengi ya kusema zaidi ya kumpongeza kiongozi. Wiki chache zilizopita alihitimisha mashindano ya kutafuta klabu bingwa ya wilaya hapa hapa, lakini ikamjiri yeye mwenyewe kusema hivi, tunaweza tukafanyaje tukaiona michezo yote kwa pamoja. Akatangaza siku hiyo hiyo kwamba Mungu akimpa uhai basi mkesha, yani tarehe 31 tutafanya michezo mingi sana. Na kawaida ya muungwana akiahidi kitu anatimiza. Leo ametimiza. Tunaomba kiongozi tukupongeze sana. Wengi wanatoa ahadi alafu hawazitimizi. Kiukweli sura ya michezo imerudi na jumuiko hili la vijana waliojaa takriban uwanja mzima inaonesha wamefurahishwa na kugusa. Ndio maana watu wa chama cha mpira wanasema mpira umerudi tena. Kwa hiyo tunapata furaha kubwa, na siku hiyo aliziomba timu mbili zenye washabiki wengi, Upongoji, zote mbili zicheze, na leo hapa wametoana kamasi, dakika 90 zimepita, basi Mungu aliyempangia ashinde ameshinda. Nashukuru na mimi nimeona na nimedhihirisha kwamba Wanashinyanga wanaupenda mchezo. Tukuombe usichoke kusimamia michezo katika maeneo yetu. Kambarage oye!
Kufanikisha bonanza letu la mashindano veterani ambayo tumefanya tarehe 28 29 mwezi huu wa 12. Tumeonelea kutokana na jambo kubwa uliotufanyia, tumeona tukupe zawadi kama mwanamichezo na mwanaveterani ambaye utaendelea kutusaidia. Tunaomba tukabidhi cheti pamoja na vifaa vyetu kwenda kumkono.
Asante.
Mwenyekiti, naomba ukabidhi cheti.
Asante. Wanakwenda kukabidhi cheti sasa. Geukeni hivi. Geuke hivi. Walikuwa na bonanza la siku mbili kwa kushinda ndani ya timu tano. Wameshinda.
Studio. Twende mwisho. Twende mwisho. Ya mwisho hii hapa. Twende mwisho. Ya mwisho Tanzania. Twende mwisho. Ya mwisho tembea. Twende mwisho DJ.